Mtazamaji, naomba nielezee kwa dakika 3 au 4 au 5 kuhusu kwa habari ya Mungu kujibu maombi. Watu wengi hujiuliza Mungu anajibu vipi maombi, lakini hawaelewi kwamba Mungu huwa anajibu vipi. Mungu hawezi akashusha maombi unayohitaji. Kwa mfano, unahitaji fedha, Mungu akashusha fedha. Unahitaji mali, Mungu akashusha mali. Ila Mungu ana uwezo wa kukupa idea. Maombi yote yanayofanyika, majibu yake hujibiwa kwa kutumia mawazo. Mungu analeta wazo la biashara, Mungu analeta wazo la kazi, Mungu analeta wazo la kupata kitu fulani. Mungu huwa aleti majibu kwa njia watu wanaoizania kwamba vitu vitakuja kwa wepesi, lakini Mungu huleta mawazo, na hayo mawazo ukiyageuza na kuyafanya vile ambavyo Mungu amefanya, utashangaa kuna matunda unayapata. Ninaomba kama kuna mtu una maombi ambayo unayahitaji au unahitaji Mungu akujibu maombi, angalia mawazo ambayo yanakujia hasa katika kipindi ambacho unaomba, na hayo ndio mawazo ya kuyafanya, na ndio Mungu ambayo amekujibu. Watu wengi wamejibiwa maombi lakini bila kujua kwamba tayari wameshajibiwa maombi. Wewe unayenisikiliza, kama Mungu ameshawahi kukuambia jambo kama hilo, lifanye, na ukilifanya lina matunda makubwa sana ndani yake. Mungu akubariki na Mungu azidi kuwa na wewe katika jina la Yesu Kristo.